Supa Ugoko, mvuvi wa zamani.
Malizia hapa mtaalamu wa kuvua samaki yote. Njuju, linyoro, limwidu, chongoe. Kama kawaida yangu kuvua navua sasa hivi. Kuvua ndo kwa sisi zamani huko. Sisi zamani kuvua sio poa. Pigo wa kwanza naomba ukirusha ngoma majani.
Nyavu umevuta.
Nyavu. Nyavu ya pili ukirusha yanakuja mawe. Nyavu ya tatu ndio anakuja wale samaki wadogo wadogo kama unaoona. Sisi hatukuwa watu wausi, tulikuwa tunagawa bure hapa.
Na baharini kweli kuna samaki wengi. Nyewe mlikuwa mnagawa. Wavuvi sasa hivi wanauza.
Ah, sasa hivi wanauza rafiki yangu. Leo nakupakiza chongoe.
Chongoe.
Chongoe unamjua ukubwa wake?
Hapana.
Huyo samaki kweli. Huyo hapatikani hapa. Huyo hii hapa kama unaitafuta zenji. Zenji unaitafuta hii hapa hii. Ndio chongoe hapo ndio kupatikana. Ukija kupambana na kumaliza huyo. Huyo kimwona wa blue.
Wa blue.
Wa blue afu kaenda hewani huyo hapa. 6 7 hivi hatumvui. Kijiji ndio kwenda kumchukua chongoe. Ni msumbufu hatari.
Wewe ushawahi kumvua?
Sasa mpaka nakwambia hivi sishai kumvua, nikiwa sijai kumvua nikikwambia.
Nipe sifa zake chongoe.
Huyo chongoe ana sifa. Kwanza mtamu naambiwa. Alafu kwenye kumla inataka moyo. Kwenye ubaya yupo. Unaweza kusema wakufuga huyu. Lakini anatisha.
Samaki wa kufuga?
Sio samaki wa kufuga chongoe. Chongoe bonge la samaki ninavyokuambia hili. Umeona ngalawa hizi hapa? Ngalawa hizi hapa 8 zitimie.
Ngalawa 8.
Ngalawa 8 ndio mkia wake. Chongoe.
Huo mkia.
Mkia wa chongoe.
Ngalawa 8.
Ngalawa 8. Mwenyewe umemuona ukubwa wake. Makontena 12.
40 feet au 20 feet?
40 feet. Huyo chongoe ni msumbufu mobalini kufuru. Kwenye upande wa kumla sasa huyo. Huyo sasa ndo anamaliza mafuta.
Kwenye kumpika.
Kwenye kumpika mpaka Waarabu wanauliza. Jamani vipi huko? Tanzania imekuwaje? Tukamwambia kuna samaki anaitwa chongoe.
Yaani mafuta amekuja mengi huko.
Amekuja mengi.
Waarabu wameuza sana mafuta
Mafuta kwa ajili ya chongoe huyo.
Kwenye kumpika.
Kwenye kumpika tu peke yake. Kwanza ni msumbufu ukiangalia. Yaani ni hatari. Wanasema kuna samaki wameshinda chongoe. Sisi tumevua mpaka tumevua tena, si bali tumeitendea haki unavyoiona hii. So niangalie vizuri. Huyo chongoe ana sifa za kila aina.
Nakusikiliza mkuu. Ndio nataka nisikize sifa zake.
Kwanza mweusi kama kunguru.
Umeniambia blue mara mweusi.
Hapa kwenye paji mweusi kama kunguru.
Mwaka unaniokota.
Huku, mwilini huku anakuwa wa blue. Hapa kwenye paji la uso ni mweusi. Ndio maana kuitwa chongoe. Chongoe ni samaki mmoja ni mtata baharini, asiokuwa na maneno na wenzie. Sijui papa nyangumi wote wadogo wa chongoe. Hiyo ndio rais wao.
Lakini unaniambia rais wa bahari dagaa mchele, imekuwaje tena kwa chongoe?
Rais wa bahari dagaa mchele si mastiri tu hapa kuna dagaa mchele, tajia za kuna dagaa mchele bwana. Rais wa bahari ni chongoe ninavyokuambia. Huyo chongoe ni fisadi. Fisadi kiwembe, mgombanishi chongoe. Chongoe alikuwa chongoe anachukua maneno kwa Lilangala, anapeleka kwa Linyoro. Anachukua maneno kwa Linyoro, anapeleka kwa Juju. Anachukua maneno kwa Juju, anapeleka kwa Ngalangi.
Wewe unajuaje kama anafikiria?
Mimi si mtu wa baharini, mtu wa pwani. Mimi ni mtu wa pwani kitambo, pwani long time ago. Na nilikwambia mimi nchi nilizoenda nikuhadithia. Umeona kwa makini?
Uliniambia umeenda Italia?
Nimeenda South Africa. Nimeenda kikazi. Sijui unanipata vizuri. Sema kikazi hujapata uhuru, sikupata kutembelea. Umenipata vizuri? Huyo chongolo unaambiwa alikuwa sio poa. Kwanza uvuaji wake. Watoto wa sasa hivi wanachukua, mimi nataka kuvua, umevaa mtungi kama unaenda kupika. Mimi nilikuwa naingia kavu kavu.
Bali
Bahari unaona nina mkuki mrefu.
Sasa hivi kidogo naona wanakuwa na nani madaiva leo.
Wanakuwa na gesi. Madaiva. Mimi nilikuwa naingia chini. Sina mtungi, sina, naingia chini na kama saa kibao namtafuta chongolo. Baada hapo ni chini naingia na kibatari, sasa hivi wanaingia na tochi hivi kama walinzi. Mimi siendi kuchimba migodi. Mimi bahari nimeitendea haki. Mikokote nimemaliza. Hii bongo bongo na kuhadisia, umeona pale nyuma pale? Pale nyuma nilikuwa maskani ya huyo ndo kutajia hapa. Pale nyuma ilikuwa maskani ya Jongole huyo, Njuju ilikuwa maskani yake. Pale pale kulikuwa kuna samaki yote. Na kile samaki mtaja hapa watu walikuwa hizi kukaa nayo, wanasema mgomvi. Mgomvi kama sio mgomvi yule ndivyo alivyo.
Hiyo mwaka gani mko?
Nakuuliza mwaka ndugu yangu tena hapa. Mpaka hata mimi nakuokota unavyoona.
Nimeuliza tu kujua.
Hiyo 79 hiyo miwa moto.
79.
Juu unaenda, chini naenda.
chini
Watu wote wanategemea mimi kwenye kuzamia.
Wakina nani hao?
Wakina Joginda marehemu, mzee Salumu, marehemu mzee Hifadhi huyu, Sheikh Salumu mzee mmoja alikuwa anakaa kwa Mwalimu Nyerere, ni Mpemba Mzanzibari mmoja. Kuna mtu mmoja anaitwa Alama Kibosho.
Ndio.
Sasa hivi yuko Kunduchi hapa na.
Yeye kana kuvulia Kunduchi.
Anavulia Kunduchi. Huyu nani wanamuita huyu? Huyu Majadu huyu yupo Kai Club sasa hivi.
Ndio.
Kama unavyoona mzee Omari sasa hivi yupo wapi huko? Msasani. Kuna mzee mmoja anaitwa mzee Mgambi yuko Tanga Mweza.
Wote mimi ndio kwa watu wangu.
Hicho ni kizazi, yaani watu uliowafundisha au ni watu wanafanya kazi?
Hao nimewafundisha mimi. Mimi ndio nilikuwa mkubwa kwenye sehemu na ndio sehemu najua vitu. Usiku unaweza ukaona baharini.
Ah.
Lakini mimi najua hapa tunapoenda sio, tunapoenda hapa sio. Mimi sina kutoka visiwa vya Shelisheli.
Sio Shelisheli.
Unapafahamu?
Napasikia.
Uliza baba, utakuja kupotea. Shelisheli huko Waarabu wanakaa kule unapoona mwili zinapotokea.
Sasa Kiarabu kinapanda.
Kiarabu mimi kinapanda. Maisimuka. Arif. B T G. Sasa na Kiswahili hapa mwachanganya.
Kweli mkongwe umevua.
Eh?
Ah, mkongwe umevua.
Kiarabu mimi kinapanda.
Kwa sababu kama vile Italia umeenda, Kiitalia unakipiga.
Nimeongea Kitaliano. Nimeongea Kiswahili. Nikoja sasa kumbushe vizuri. Nimeongea Kisauzi, nikakutana na Mandela. Umeelewa?
Ndio.
Kunja ni wenda kunja ni masima. Sabo na tiko tiko. San Siro Bernabeu pina. No mpapa. Umeelewa?
Yaani wakati unavua naambia no mpapa, yaani kwamba umevua papa.
No mpapa. No mpapa. Unanipata vizuri?
Ndio.
Kiitali ndio kama hivyo anaongea.
Ndio.
Unanisikia vizuri? Anaongea Kiarabu. Arif B T Jim Maismuka, jina lako nani? Lugha ipo hapa. Nzi akichojika atengeneza asali. Huku kuvua hivi ndio hivi tu, kipaji changu kimeangukia huku ndio maana nimekuja kwenye uvuvi na wewe tangia miaka hiyo mimi navua. Na mimi ndio kwa wa kuonga. Mimi nilikuwa songi dagaa unaona. Yaani katika swala kuonga mimi sio wavua sema na kuonga dagaa. Wewe mpenzi wangu dagaa. Mimi kwa naenda nikienda kuonga.
Ndio.
Nina dangala. Kikande, njuju.
Ndio.
30,000 natia kwenye mdomo wa njuju kwenye mashavu na mpano wa njuju. Naweka 30,000.
Da.
Unasema sasa hivi mimi navua unaenda kuonga na kuonga hao. Au unamuonga nini palawe kama unamuonga nini? Eh? Unakuja kupokelewa rafiki yangu hata ananilia mimi. Angalia bari ninavyoheshimika mpaka leo. Mimi ndio mvuvi mkubwa niliobaki unavyoniona. Mimi kuna siku nimelivua mpaka dau la kuvulia langu mwenyewe.
Ah.
Usafiri wangu nimefanya kuvua. Mzuka ulivyokuja.
Yaani sielewa. Dau lako la kuvulia umelivua.
Nimeenda kulitega. Nikajua ni dadangala. Kumbe dau langu. Mzuka nilivyokuwa na mzuka mbaya unavyoniona. Wewe unasema wao wanavua. Mimi kwenye kuvua mimi nifanye mimi nipita pengele. Huyu Bunju unamwona yeye? Bunju huyu.
Ndio.
Bunju nimepita naye mimi.
Umepita naye umemla umemvua.
Bunju alikuwa anapita hivi miguuni tu nimemla Bunju mimi wa nini naweza kumla Bunju bwana samaki akavimba humu. Kikande ndio usiseme kikande sasa nilikuwa napata watoto wangu kuleni watoto wangu kikande. Mimi mwenyewe nilikuwa nakula lindangala, linyolo, limwidu, ngarange. Njuju. Hao ndio samaki ninayowapenda mimi. Na huyu mtaja hapa huyu nani huyu?
Huyu Chongoe.
Chongoe. Ndio nilikuwa napenda kabisa samaki wangu wakubwa wakubwa.
Ndio.